Frank James Mwaisumbe, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Mimi Frank James Mwaisumbe naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Frank James Mwaisumbe naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Jerry Cornel Murro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jerry Cornel Murro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jerry Cornel Murro naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi kama mbunge ninayetoka katika mkoa huu wa Arusha na ni mbunge ninayetoka katika wilaya ya Arumeru, ninajivunia sana kwa hilo kukupata wewe. Wilaya yetu ya Arumeru ilikuhitaji sana na alihitaji kijana kama wewe, kwa sababu tumeona ni kwa jinsi gani vijana wanapopewa dhamana wanavyofanya kazi. Ninaamini mengi zaidi utayafanya na kipekee utajifunza kutoka kwa kijana mwenzako ambaye ni mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Na kwa maana hiyo, yale mazuri yote anayofanya na wewe pia katika wilaya ya Arumeru, basi tutaweza kushirikiana kwa pamoja. Niseme tu kwamba wilaya yetu ya Arumeru ina matatizo mengi, ina changamoto nyingi, kuna migogoro mingi ya mashamba na baadhi ya wawekezaji ambao tunawahitaji, wawekezaji hao wamekuwa sio wawekezaji wale tunaowahitaji. Kwa mfano, katika kata ya Oldonyo kuna mgogoro wa mwekezaji na wananchi, ambaye mwekezaji badala ya kuwekeza amekuwa akiwakodisha ardhi wananchi, na wananchi wanalazimika kulipa shilingi 40,000. Wazawa wale hawana mahali pa kulima, na vijana katika eneo hilo wengi wao wamekuwa wakiishia nchi jirani ya Kenya, ambako wamekuwa wakienda kufanya kazi za ulinzi. Hii yote ni kwa sababu vijana wamekosa mahali sahihi pa kulima, pa kuwekeza.
Radhi, nikuombe jambo na Mheshimiwa Rasi, niwie radhi kidogo nikuombe jambo. Mheshimiwa mbunge, umeongea kwa uchungu na mimi nimeshakula kiapo na niko hapa. Wakurugenzi wangu wawili wako hapa, naomba msimame. Hatuna muda, miaka miwili na nusu ni midogo sana, na matatizo yaliyopo yanajulikana, hakuna jipya. Wakurugenzi wangu, hili la 10% halinaga mjadala, liko kwenye ilani, na mimi dakika zilizopita nimetoka kula kiapo cha kutekeleza ilani.
Sasa nikuombe katibu wangu, katibu tawala, leo tumekula kiapo, basi mheshimiwa, tupe wiki moja tu. Katibu tawala atakaa na watu wake, ataniletea taarifa kuhusu hizi 10%, wangapi wamenufaika nazo, wako wapi, na nitahitaji kuwaona na kiasi gani kimetoka. Kuhusiana na masuala ya migogoro ya ardhi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua Watanzania watashangaa, lakini naomba niseme jambo. Mara baada ya Mheshimiwa Rais kunitangaza kwa kunipa fursa ya heshima ya uteuzi, nilipata simu nyingi sana. Wako wananchi walinipigia simu, lakini wako baadhi ya wawekezaji na watu ambao ninatambua na nina taarifa wanafanya hii michezo